الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود. فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووطد بالصخور ميادان أرضه. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين ومن اتبعهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. يقول المولى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وقال المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم: من صام شهر شعبان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم وصدق النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل والورع محارم الله والاتيان مما أمر عنه، واعلموا أن الفوز للمتقين وأن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Watukufu wa Kiislamu, awali wa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia neema ya afya kuweza kufika katika siku adhimu kama hii ya leo. Lakini bila kusahau sala na salamu zimfikie mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yeye pamoja na kizazi chake kitoharifu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Baada ya utangulizi huu mfupi, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hakika wamefaulu wamchao, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wale wenye kutenda wema. Tukiwa katika Ijumaa ya kwanza kabisa ya mwezi mtukufu huu wa Shaaban, mwezi ambao unanasibishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwezi ambao tunapaswa kuufahamu kwa mapana yake, mwezi ambao tulipaswa kujitathmini katika nafsi zetu kwamba je, tuko pamoja na lile jahazi la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama au lile jahazi limetuacha nyuma au liko mbele zaidi yetu? Ni mwezi ambao Tunapaswa kurudi na kuyafuata yale ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ili tuandikwe ni katika wale ambao tuliokuwa pamoja na mtume wetu. Katika aya ambayo nimeitanguliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka minadh-dhulumati ila an-nur. Bila shaka tumemtuma Nabiyullahi Musa alayhi salam akiwa na ishara zetu na alama zetu. Lengo la alama hizo ni kuwatoa watu wake katika giza na kuwapeleka katika nuru. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wadhakiruhum biayamillahi, bali wakumbusheni watu kuhusiana na masiku ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur, kwa hakika katika hayo, katika hizo alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna tafkiri ambao wanadamu wanapaswa kuwa nayo, kuna mazingatio ambayo wanadamu wanapaswa kuwa nayo, lakini kwa wale ambao ni wenye kusubiri na wale ambao wenye kushukuru. Aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatuonyesha ya kwamba kuna masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tabani masiku yote ni ya Mungu. Lakini maswali ambayo mtu anaweza kajiuliza ni kwa nini Mungu aseme ya kwamba wadhakiruhum biayamillah, kwa nini watu wakumbushwe kuhusiana na masiku yake? Twafahamu ya kwamba kuna vitu vingi sana katika ulimwengu huu. Ardhi yote, sehemu zote ni za Mungu, lakini kuna sehemu ambazo ni haswa zinanasibiana moja kwa moja na Mungu. Kwa mfano, kuna Baitullahi al-Haram, sehemu zote na nyumba zote pengine na misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal masajida lillah. Lakini kuna nyumba moja asema ya kwamba ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni Kaaba tukufu. Lakini si hivyo tu, hata katika miezi hii ya Kiislamu, juzi tumetoka katika mwezi mtukufu wa Rajab ambao tumeelezewa fadhila zake nyingi sana, na tukaeleza mambo mengi sana ambayo utakayoyapata ikiwa utafanya mambo fulani, ikiwepo funga, istighfari na vitu vya mfano huu. Na tukasema ya kwamba Rajab ni shahrullahi al-azim, mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maulamaa wakaenda mbali kama ambavyo nimewahi kusema hapa kwamba wakisema Rajab ni ibaratun an thalathi ahruf, Rajab ni herufi tatu tu zinazounda hili neno lote, lakini herufi hizo zina maana. Wakasema katika neno Rajab ile ra ya kwanza ikifahamika ama ikisemekana kwamba ni rahmatullahi alwasi'a, ni rahma za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ile jimu katika neno Rajab wakasema kwamba ni jurmul insan, ni makosa ya mwanadamu, maasu ya mwanadamu. Lakini wakamalizia na neno ba na herufi ba mwisho kabisa mwa neno Rajab, wakasema ni birrullahi alwasi'a, ni wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulioenea kila sehemu. Fajurmul insanu ma baina rahmatullahi wa birrullahi alwasi'a, makosa ya mwanadamu, maasu ya mwanadamu yako katikati mwa neno ra na ba.
Kwa hivyo yale makosa yanafyonzwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kiuhalisia mwanadamu atakapotoka katika mwezi mtukufu huu wa Rajab ambao tumeuacha juzi, atatoka ili hali moyo wake ni msafi na yeye ni msafi, amesafishwa kutokana na madhambi. Sasa vile vile katika mwezi huu ambao tuliokuwepo nao ambao ni mwezi wa Shaaban, ambapo yamezungumzwa mengi na Waarabu vile vile wakauita kwamba mwezi huu ni mwezi ambao riziki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilikuwa zikimiminika katika ardhi. Kuwa na ufaulu katika maisha ya hapa duniani ni lazima kwanza akubali kutoka katika giza na kwenda katika nuru. Ni lazima kwanza akubali kutoka katika ujinga na kwenda katika uwerevu. Hakuna mafaru wala hakuna njia nyingine anayeweza kupita mwanadamu akayapata mafanikio isipokuwa kuamua kutoka katika giza na kwenda katika nuru. Huyu mwanadamu ikiwa atafika katika steji hii, basi anaweza kuyafikia mafanikio yake. Kwa hivyo la sabila linnajat, hakuna njia ya kupita kwa mwanadamu akapata mafanikio isipokuwa njia hii moja peke yake. Lakini aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikisema ya kwamba wadhakiruhum biayamillah, wakumbusheni watu kuhusiana na masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikasema kwamba mwanadamu anaweza kajiuliza ni siku zipi hizo za Mungu, kwa sababu masiku yote haya ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa zinazokusudiwa siku hizo ni zipi? Maulama wa tafsiri ya Qur'ani wengi wametafsiri wakasema ya kwamba ayyamillahi, masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni qiyamul mahdi ajjala Allahu Ta'ala farajahu sharif, lakini vile vile salli ala Muhammad, wakasema ni yaumu yaqumu alqaim, hiyo ya kwanza. Kisha wakasema ni yaumu almaut, siku ya kufa mwanadamu, lakini wakasema vile vile ni yaumul qiyama, ni siku ya kiyama. Na hakuna asiyejua kwamba al-Imamu al-Mahdi ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif itafika hadi atakuja kudhihiri, yamla'ul ardha adlan wa qistan ba'da ma muli'at dhulman wa jawra, atakuja kuijaza hii dunia usawa na uadilifu baada ya kuwa imeshajazwa dhulma na ujeuri. Lakini hakuna asiyekubali kwamba kuna siku ya kufa. Kila mtu anajua jambo hili katika kichwa chake kwamba itafika siku ataondoka katika maisha ya hapa duniani. Kullu nafsun dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja nini? Umauti. Nafsi zote za wanadamu maadamu iko hai lazima itafika hadi itakuja kufa, itaondoka katika maisha ya hapa duniani. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, mauti hatamu yakimbie namna gani, itafika hadi mtakutana nayo. Hakuna siku mwanadamu atayakimbia haya mauti. Aina ma takunu yudrikukumul maut walau kuntum fi buruji mushayyada, popote pale mtakapokuwa mauti yatawafikia. Mwanadamu hawezi kuyakimbia. Lakini vile vile ni siku ya Kiyama ambapo hakuna mtu yeyote mwenye shaka na siku hiyo, bali ukiwa na shaka na siku hiyo inaweza ikakutoa katika dini. Ni moja katika ile misingi ya dini, katika ile mizizi ya dini. Kwa hivyo usipoamini kwamba kuna siku ya Kiyama inaweza ikakutoa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo haina mfano, siku ambayo yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi ila akhiri, siku ambayo kila mtu atamkimbia mwenzake, marafiki watakimbiana, baba atamkimbia mama na mama atamkimbia Baba, lakini hivyo hivyo kwa watoto. Kwa hivyo ni siku ambayo haina shaka. Lakini ukisoma katika tafsiri mbalimbali vile vile wanasema masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni masiku ambayo yaliyojaa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hata yale masiku ambayo yalikuwa na mabalaa katika maisha yao. Yaani sawa umekutana na neema katika hizo siku, siku hiyo itakuwa ni siku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sawa umekutana na siku hiyo ni mbaya, ina balaa, ina mikosi, vile vile ni siku ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wadhakiruhum biayami llahi inamaanisha masiku haya matatu, lakini na masiku ambayo yana munasaba wowote ule, sawa uwe munasaba huo ni wa furaha au sawa uwe munasaba huo ni wa huzuni, sawa iwe pengine ni wilada za maimamu wetu watukufu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, au iwe ni kinyume chake siku walizokufa ama walizoondoka katika maisha haya ya hapa duniani. Lakini wakaenda mbali maulama wakasema kwamba ni siku yoyote ile ambayo si lazima iwe katika masiku haya matatu tuliyoyataja, wala si lazima iwe ni siku ambayo amezaliwa mmoja katika maasumina au amekufa mmoja katika maasumina. Wakasema ya kwamba ni siku ambayo ina mafungamano makubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano kama kilivyotokea kisa cha Isra na Mi'raj, kina mafungamano makubwa na kina historia nzuri ya Kiislamu na historia kwa dini yetu. Kwa hivyo ni katika masiku ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, tunapozungumzia masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunazungumzia masiku ambayo yana sharafu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, haitakuwa siku ni bora kisha isiwe ni siku ambayo inaambatana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo
Ala Muhammad wa ali.
kwa mfano, leo tuko katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao unanasibishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa maana hiyo, masiku yote haya ya mwezi mtukufu wa Shaaban ni katika masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika masiku ambayo yana sharafu kubwa, yana baraka nyingi, bali yana thawabu nyingi kwa yule ambaye atakayeweza kuyatumia namna ambavyo inavyotakikana. Ndo hadithi ile ambayo tumeitanguliza ikisema ya kwamba man sama shahru Sha'bani imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote yule atakayeweza kufunga mwezi mtukufu huu wa Shaaban akiwa na matumaini, akiwa na imani ya kweli ya kwamba funga yake ile ambayo anayoifunga ina malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo yeye atapata fadhila nyingi sana, bali ataandikiwa ni katika watu ambao wamefutiwa madhambi yao yale yaliyotangulia na hata yale yatakayokuja kwa mwaka mzima. Ili uone fadhila za masiku haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna zilivyokuwa ni bora. Tukimalizia katika aya ambayo nimeitaja hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur, kwa hakika katika hayo masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mazingatio makubwa kwa wale ambao ni wenye kusubiri na kwa wale ambao ni wenye kushukuru. Katika vitu ambavyo mwanadamu anapaswa sana kulazimiana navyo basi ni subra, na maneno haya mawili yamekuja kwa sighatul mubalagha.
Likulli sabarin shakur. Sabarin kwa maana ya kwamba kwa kila mwenye kusubiri sana, kathiru sabri, mwingi wa kusubiri, wa kathiru shukri, na mwingi wa kushukuru. Watu hawa wakiwa ni wa aina hiyo, ni wengi wa kusubiri katika maisha yao, na subra ni maisha ya mwanadamu. Sawa awe mwanadamu huyo anapita katika changamoto au anapita katika maisha fulani hivi mazuri, lazima awe na subra. Mwanadamu maisha yake yote ni subra. Uwe na mali unapaswa kusubiri, na usiwe na mali vile vile unapaswa kusubiri. Uwe na maisha mazuri unapaswa kusubiri, lakini usiwe na maisha mazuri vile vile unapaswa kusubiri. Uwe mgonjwa unapaswa kusubiri, na hata ukiwa na afya vile vile unapaswa kusubiri. Maisha yote mwanadamu ni subra, yanategemea subra ili kuweza kuyaelesha. Wa ila kwa sababu tu una afya sasa unaweza kufanya kila ambacho unachojisikia kukifanya, unaweza ukaingia katika maasi ukamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maisha yote mwanadamu ni subra. Likulli sabarin shakur, na mwingi wa kushukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ayati mbalimbali akionyesha wakati mwingine sisi hata tukihitaji ziada katika maisha yetu, tukihitaji hata kusamehewa madhambi yetu, wakati mwingine si lazima tukae chini tumuombe tu istighfar. Mara nyingine tunapaswa tu kukaa chini tukasema alhamdulillahi ala kulli hal, ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo si mara zote lazima ukae chini muombe riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali unaweza ukakaa chini ukamshukuru tu na yakakupa ziada. Una afya ukakaa chini ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa afya uliyokuwa nayo, Mungu anakuzidishia katika hilo. Likulli sabarin shakur. Una mali ukapaswa tu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anakuzidishia mali hizo, anakupa ziada. Na kila aina ya neema unayoipata kisha ukashukuru, Mungu anakuzidishia katika hilo. La in shakartum la azidannakum, ikiwa mtanishukuru mimi basi nitawazidishieni katika mambo yenu. Ni mwingi wa kufanya ibada ukashukuru jambo hilo kwamba Mungu amekupa taufiki ya kufanya hivyo, Mungu anakupa nguvu katika hilo. Kwa hivyo maisha yetu sisi yanategemea vitu hivi hasa viwili, na hasa asabr, kusubiri katika mambo yetu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akielezea fadhila za mwezi mtukufu wa Shaaban, ana maneno mengi sana, na sisi tutataja kwa uchache sana baadhi ya riwayati zinazoonyesha umuhimu na fadhila na baraka zinazopatikana katika mwezi huu mtukufu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, Shaabanu shahri, mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu. Man swama yawman min shahri, atakayefunga siku moja katika mwezi wangu, wajabat lahu aljanna, mtu huyo ni wajibu kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Zainul Abidin anayo maneno yake akionyesha umuhimu na fadhila na thawabu zinazopatikana katika mwezi huu. Ilikuwa ikiingia Shaaban akiwakusanya wale maswahaba wake wote, kisha akiwauliza, ataduruna ma hadha shahr, je, mnaufahamu ni mwezi gani huu? Kabla hawajajibu chochote, yeye akiwaambia kwamba hadha shahru Shaaban, huu ni mwezi mtukufu wa Shaaban, kana kwamba anataka kuwaambia kwamba kuna hususiyati ambazo hazipatikani katika mwezi mwingine isipokuwa katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Kuna mambo special ambayo hayapatikani katika miezi mingine isipokuwa katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Sasa anawaambia, ya sahabi, enyi maswahaba wangu, ataduruna ma hadha shahr, mnaufahamu kwamba huu ni mwezi gani? Hadha shahru Shaaban, huu ni mwezi mtukufu wa Shaaban. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema ya kwamba Shaabanu shahri, mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu. Fasumu hadha shahru hubban linabiyikum, fungeni mwezi huu wa Shaabani kwa ajili ya kumpenda mtume wenu. Huu ndio mwezi ambao kama nilivyosema wa kupanda lile jahazi la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwezi ma salli ala,
Allahumma salli ala Muhammad.
mwezi wa kuonyesha mapenzi yetu kwa mtume. Ni fursa pekee ambayo kila mwanadamu anastahili kuonyesha ni namna gani anavyompenda nani? Mtume wake. Mwanzo kabisa huko tukifundishwa kwamba kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam si jambo ambalo ni la hiari mwanadamu alifanya, bali ni wajibu kufanya hivyo. Hata kuna hadithi ikisema adibu auladakum ala thalathi khiswali, wafundisheni watoto wenu katika mambo matatu. Moja katika mambo hayo matatu ni hubban nabiyukum, ni kumpenda mtume wenu. Sasa huu ndio mwezi ambao yale maneno hayatoshi kusema kwamba unampenda, bali vitendo vyako vitafsiri kuwa unampenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kisha anasema ya kwamba wataqarruban ila rabbikum, bali fungeni kwa kujikurubisha kwa Mola wenu mlezi. Ni mwezi ambao unaweza kutengeneza mahusiano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakawa mema na mazuri. Wataqarruban ila rabbikum, na kujikurubisha kwa Mola wenu mlezi kwa funga tu ya siku moja inatosha kudhihirisha mapenzi yako kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amirul Mu'minin wa qaidul ghurri almuhajjalin imamul mashariki wal magharib Asadullahu al-ghalib Ali bin Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala. Anasema ya kwamba man sama Shaaban, atakayefunga mwezi mtukufu wa Shaaban, hubban li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuonyesha mapenzi yake kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa taqarruban ila Allahi azza wa jalla, na kwa kujikurubisha kwa Mola wake mtukufu, ahabbahu Allahu wa qarrabahu ila karamatihi. Anasema atakayefunga hiyo siku moja tu kwa ajili ya kudhihirisha mapenzi yake kwa mtume, mtu huyo anawekwa karibu na Mola wake. Ahabbahu Allah, Mungu anampenda kwanza, kisha anamuweka ni katika watu wake wa karibu. Ukirejelea katika kisa kile cha Nabiyullahi Musa alayhi salam pamoja na Firaun, katika ule uwanja wa kuonyeshana kwamba ni nani zaidi ya mwenzake, kwa sababu ndicho ambacho kilichokuwa kikiendelea. Ilipofika sehemu wale wachawi wanani wa Firaun wakitaka kuonyesha kwamba wao ni mahodari, kisha wakamgeukia Firaun akamwambia, lau kama sisi tutashinda katika vita hii, tuite ni vita ikifaa kusema hivyo, lau tukishinda jambo hili basi tuna ujira kwako ili uweze kutupa mali. Firaun akamwambia, la, sio ujira tu, wa innakum la muqarrabin, bali nyinyi mtakuwa ni katika watu wangu sana wa karibu. Kwa lugha za sasa hivi unaweza ukasema atawafanya ni wapambe wake. Sasa kuna jambo gani Zuri zaidi ya kuwa karibu na mtu ambaye unaimuona na makamu fulani. Leo ukipata nafasi tu ya kukaa pengine na mbunge, utajiona kwamba umepanda hadhi ama chati, kwa sababu pengine yule mbunge amekufanya ni katika watu wake wa karibu. Vipi ukipata nafasi rais akakuita ukawa ni katika watu wake wa karibu, ukakaa katika jalsa moja, lazima kuna hali fulani hivi inamuingia mwanadamu kwamba si hali ya kawaida, atajihisi ni mtu wa tofauti. Sasa anayefanya kwamba ni katika watu wa karibu ni yule muumba wa mbingu na ardhi, ndiyo anayesema ya kwamba atamfanya huyo mwanadamu kwa kufunga siku moja, kuonyesha mapenzi yake kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, itakuwa ni sababu ya yeye kupendwa na Mungu, bali kuweko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahabbahu Allahu wa qarrabahu ila karamatihi, na kumkaribisha katika utukufu wake. Yauma alqiyama, katika siku ile ya Kiyama. Wa aujaba lahu aljanna, bali mtu huyo atapewa pepo na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa yote katika maisha yetu haya ya duniani tunatarajia kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mwisho wa mambo yote. Vile tutakavyofanya, nyanja tutakazokwenda, changamoto tutakazokutana nazo, mwisho wa siku tunategemea tunafika katika pepo ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, nataka kumaliza hutuba yangu kwa kusema kwamba mwezi huu mtukufu wa Shaaban, sitaki kuisoma hadithi, ni ndefu sana, lakini inaonyesha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema huu ndio mwezi wa kupandishwa matendo yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alikuwa akikithirisha kufunga mpaka maswahaba wakamuuliza, kwa nini unafanya hivyo? Akasema kwamba huu ndio mwezi matendo yetu yanapandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ninapenda kuyapeleka matendo yangu kwa Mola ikiwa na mimi nikiwa katika hali ya funga. Huu ni mwezi wa matendo yote yote tunayafanya kupandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala